Wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nategemea mko pamoja na sisi mnatuangalia. Karibuni nyote kwa ajili ya somo hili la watoto. Nafikiri Sabato ijayo mlikuwa pamoja nasi na leo mko pamoja nasi. Endeleeni basi kubarikiwa na masomo haya yanayotolewa. Basi kabla ya kwanza somo letu, inabidi kwanza tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru Baba kwa ajili ya upendo wako mkuu. Tunakushukuru kwa sababu umetulinda kuanzia Sabato iliyopita na sasa tumefika tena katika kanisa lako takatifu. Jina lako litukuzwe. Tunahitaji kujifunza na watoto. Kaa pamoja nasi ukituongoza, kwani tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo naomba, amina. Natumaini kwamba watoto mlikuwepo Sabato iliyopita na mliona kisa kilichotolewa cha kuhusu Daudi na mafundisho yale tuliojifunza. Mnakumbuka watoto? Natumaini mnakumbuka mafundisho. Tulijifunza kwamba inabidi tuwaheshimu wakubwa. Alafu tukajifunza vile vile kwamba inabidi tusilipe kisasi, kwa sababu kisasi ni cha nani? Ni cha Mungu. Mnasikia watoto wazuri? Kwa hiyo tunapojifunza masomo haya, hebu mwe mnasikiliza vizuri na kuyatenda katika maisha yetu. Sasa leo tutakuwa na kisa kimoja cha kumuhusu Musa. Nafikiri watoto wazuri mnamfahamu Musa. Hamna mtoto asiyemfahamu Musa. Yule Musa shujaa aliyewatoa wana wa Misri kutoka wana wa Israeli kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Mnamkumbuka yule Musa? Basi leo tutajifunza juu yake. Kabla ya hapo, naomba tusome kutoka katika Kutoka 2 mstari wa 11. Haya basi, kama mna Biblia zenu nyumbani, nafikiri mmeshazichukua, mnaangalia Kutoka hiyo 2 mstari wa 11, anasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka akaenda kwa ndugu zake, akatazama mzigo yao, akamwona Misri mmoja anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Naona tutasoma fungu hilo tu. Sasa kisa chetu kinatoka katika kitabu hiki cha Kutoka 2. Namfahamu Musa. Musa kabla ya kuzaliwa Musa, Farao alikuwa ametoa amri kwamba kila Mwebrania atakayezaliwa mtoto wa kiume inabidi auawe. Sasa huyu Musa huyu, naomba niweke Biblia. Sasa wazazi wa Musa walipompata Musa, sasa alipozaliwa Musa, wazazi wa Musa walikuwa ni wacha Mungu, walikuwa wanampenda Mungu, kwa hiyo walikuwa wanamtegemea katika kila kitu. Sasa alipozaliwa Musa ikabidi wamfiche. Maanake watoto wa kiume wote walikuwa wanatakiwa kuuawa, ikabidi wamfanye nini? Wamfiche. Akawa ananyonyesha ndani kwa ndani, hatoki nje wala wapi. Basi alipokuwa miezi mitatu, wazazi wake walishindwa hata kumficha. Maanake ni mtoto ameshakuwa mkubwa, anatambaa, saa nyingine anatembea huku na huku, wakashindwa kumficha. Ikabidi watengeneze kijisafina kidogo, wakampeleka kwenye mto Naili, kando ya mto Naili, wakamweka vizuri, wakamfunika vizuri. Basi lakini dada yake Miriam akasema, mimi nitashuhudia, niangalie kitu gani kitamtokea ndugu yangu. Kwa hiyo akawa amekwenda pale, wakaweka kisafina. Bahati nzuri akatokea binti Farao anakwenda kuoga kwenye mto pamoja na watumishi wake. Kwa hiyo alipofika pale akaona kijikapu. Sasa ni kitu gani hiki tena? Kwa hiyo akamwambia watumishi wake, mkanileteni kile kitu pale ninachokiona pale. Walichukua kile kikapu sasa, wakaangalia. Alipoangalia akakuta ni mtoto mzuri. Akasema huyu mtoto bila shaka ni mtoto wa Ibrania, lakini hata hivyo nampenda, itakuwa mtoto wangu huyu. Sasa nitafanyaje ili nimtunze? Inabidi mtafute mama mmoja wa Kiebrania amnyonyeshe mpaka atakapokuwa mkubwa ndio atamleta kwangu. Basi Miriam akatokeza pale haraka haraka akasema, unamtafuta mama? Nitakuletea mama mmoja wa Kiebrania. Akasema ha, basi kamlete.
Akakimbia mara moja kwenda kwa mama yake, mama, twende huku, mtoto ameokotwa na binti mfalme. Kwa hiyo alipokwenda pale, amejikausha kama vile sio mama yake kabisa. Akafika pale akasema, binti mfalme, nimekuletea mtu wa kulelea mtoto huyu. Binti mfalme alipoona mama yule akafurahi, akasema kweli umenitafutia mtu mzuri. Sasa huyu mama huyu itabidi mnipe mshahara kila mwezi. Kila mwezi nitakuwa mnamlipa mshahara kwa ajili ya kumtunza mtoto wangu huyu ninavyompenda. Kwa hiyo yule mtoto akachukuliwa na nani? Na binti na yule mama yake mzazi. Kwa hiyo alilelewa katika nyumba ya mama yake na baba yake. Sasa mama yake alivyokuwa anamnyonyesha, alikuwa akiendelea kumfundisha mafundisho kuhusu Mungu wa kweli. Kila anapomkaa anamfundisha mafundisho mengi. Kwa hiyo akaendelea kukaa pale kwa mama yake mpaka alipofika miaka 12. Si mnajua wazazi wenu wanavyowafundisha nyinyi watoto? Mkikaa asubuhi, si mna ibada za asubuhi? Kwa hiyo mnapopata ibada zile siku baada ya siku, lazima mkumbuke, hata mkienda huko nyumbani mkumbuke kwamba kuna Mungu wa mbinguni ambaye inabidi tumwabudu kila siku. Kwa hiyo na huyu Musa alifundishwa. Kwa hiyo baada ya miaka 12 akaenda kwenye jumba la nani? La mfalme. Alipofika kule akakuta ni wapagani, hawamjui Mungu, wanaabudu miungu mingine. Lakini yeye kwa kuwa alikuwa ameshajifunza juu ya Mungu wa kweli. Kwa hiyo aliendelea kumwabudu huyu Mungu wa kweli. Pamoja na kuwa alikuwa anakaa kwa mfalme pale, lakini alikuwa anajua kwamba kuna Mungu wa kweli ambaye nastahili kumwabudu. Alikaa pale kwa muda mpaka alipokuwa mkubwa. Hakuwasahau watu wake. Hakuwasahau watu wake hata siku moja. Alikuwa anajua kwamba yeye ni Mwebrania na sio Misri. Pamoja na kuwa alikuwa anakaa kwenye starehe za kifalme, lakini anajua kwamba hapa sio nyumbani, hapa nyumbani ni kule kwa Waebrania. Waebrania wale ni wale walikuwa ni watumwa, wanateseka, wanajenga majengo, matofali makubwa na nini. Watoto, mnajua watumwa wanavyofanya, wanafanya kila aina ya kazi. Wewe bwana anasema tufanye hivi, fanya hivi kila wakati. Jamani, kwa mtumwa ni shida. Kwa hiyo Waebrania walikuwa ni watumwa na wanafanya kazi. Lakini huyu Musa alipokuwa mkubwa, siku moja akasema nabidi nikawatembelee ndugu zangu. Kwa hiyo akaenda akawakuta sehemu wanaofanyia kazi. Sasa alipokwenda akaangalia jinsi wanavyofanya kazi, aliumia. Akasema watu wangu wanapata shida namna hii. Mimi ninakaa kwa mfalme napata raha, lakini hawa watu wangu hawa wanapata shida namna hii. Aliumia sana. Baadaye akamwona Misri mmoja anampiga Mwebrania. Alikasirika, ikabidi amchukue yule Misri. Akiangalia huku na huku akaona hamna mtu anamwangalia, akamkaba, akamuua na kumfukia. Baadaye akamwambia yule Mwebrania, usije kusema kitu chochote wewe, unasikia? Akamfukia pale. Kesho yake sasa akawa anatembea tena, anaenda tena kuangalia ndugu zake, anaangalia ndugu zake wanavyohangaika, anasema watu wa Mungu wanahangaika hivi. Mimi nakaa kwenye starehe kule, lakini watu wa Mungu wanapopata shida hivi. Alipofika pale akawakuta ndugu zake wawili Waebrania wanapigana. Akasema nyinyi kwani mnapigana na nyinyi ni ndugu? Nyinyi ni ndugu, kwani mnapigana? Kwa hiyo tunapokuwa ndugu nashangaa mtu ndugu kwa ndugu, kwani mpigani? Yule Mwebrania akasema, wewe ni nani? Unataka kuwa mwamuzi wetu? Jamani. Akawa anashangaa tena, anasema hawa ndugu zangu mimi nawatetea tena ananigeuka. Anasema unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Akasema kumbe siri imegundulika ile nilikuwa nimefanya, kumbe imejulikana. Baadaye hata mfalme akaja kujua. Kwa hiyo ikabidi huyu Musa akimbie na kwenda kuishi Midian. Sasa watoto wazuri, hicho ni kisa nataishia hapo leo. Kisa hicho sasa kinatufundisha nini? Sisi watoto tunaishi katika nyumba za Kikristo, tunafundishwa mafundisho mbalimbali nyumbani, lakini siku moja tutakuwa wakubwa. Tukiwa wakubwa tutaenda huko mbali, unaenda sehemu ambayo hata Ukristo hakuna. Je, utamwacha Mungu wako wa mbinguni? Unakuta kule hakuna hata msabato mmoja. Je, utamwacha huyo Mungu uliyejifunza? Kwa hiyo unafundishwa kwamba yale mambo unayojifunza sasa hivi usije kuyaacha mtoto. Haya mambo mazuri yote unajifunza lazima uyazingatie katika maisha yako. Utakapoenda mahali popote, kumbuka kusoma neno la Mungu kila siku. Tunaelewa na watoto?
Mmeelewa watoto kisa hicho? Inabidi yale mambo mazuri yote tunayojifunza tusije kuyaacha. Watoto wazuri, nafikiri mmeelewa hilo somo. Sasa kwa hiyo kwa jinsi hiyo, na kwa wakati tuko katika likizo hii, tuwakumbuke wazazi wetu. Wazazi wetu wanatupenda. Kwa hiyo tunapokaa nyumbani, wazazi wetu wanakwenda makazini, mkumbuke kuwaombea wazazi wenu, kwa sababu wanakwenda kutafuta riziki kwa ajili yenu. Basi Mungu awabariki mnapoendelea na masomo mengine. Mungu awabariki sana. Naona kwa leo nitaishia hapo. Sabato njema njema sana. Sasa kabla ya kumaliza tunaomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya somo hili zuri. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Endelea kuwalinda na kuwatunza, na unapofundisha Baba waweze kuelewa na kuendelea kudumu katika maisha haya ya Ukristo mpaka watakapokuwa wazee. Asante Baba, maana utakuwa pamoja nao, kwani tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo. Amina.